Kwa sababu wanaume, nilisema juzi hapo, mwanaume akishaoa, si umemwona kijana wangu pale ameoa, eh? Wanaume wengi akishaoa, lakini naamini wewe hutakuwa hivyo, kwa sababu nimekupigilia na nondo hizi, kama kweli hutabadilika. Binti, mna namba yangu, utaniambia, nitamfuata kutoka Tanzania. Hata kama sina leo nitapita ya Namanga, nije tu. Wanaume ni viumbe vya ajabu sana. Kabla hajaoa anapika, anakata nyanya, anakaanga, anachota maji, anapeleka bafuni, anakamua juisi, anafanya kila kitu. Akishaoa tu, ghafla anakuwa mlemavu. Ghafla hana mikono, hana macho, hana miguu, hana kila kitu, ni kibutu. Ghafla unashangaa tu, ghafla mikono imekatika. Wanafika nyumbani, anaanza kusema nataka kuoga, kwa hiyo nipeleke maji bafuni. Kwa hiyo mikono we tayari imeshaenda. Sasa kaniletee hiki, kaniletee hiki. Yeye ameshakaa, mikono hana, kila kitu hana. Kabinti ka watu ndo kakufanya kila kitu. Hey. Wanaume, tunza mkeo. Huyo ndio partner wako, ndio mtu wako wa. Unajua kuna wengine wanahamisha upendo kwa watoto. Watoto ni wapita njia. Watoto ni kama shule. Anaingia la kwanza, anasoma na hitimu kidato, anaenda. Mitoto itafika hapo nyumbani, utailea, utaisomesha, itaoa. Kwa mfano sasa hapa kabinti yako kalikuwa kwa kwao. Leo wamekabeba, nimeona baba yake anasikitika. Ndo kanaenda hivi. Hasa kama alikuwa anakategemea kenyewe, chota maji, fua, kameenda. Watoto ni wapita njia, lakini huyo mwenzako ndio wa kwako wa kufa na kuzikana. Mwoneage huruma. Amen. Sisemi napowasema sana wanaume, namaanisha.